5, Pan 5, Pan 5, Pan 5, Pan 5, Pan 5, Pan 5.
Mzee. Mzee. Si wewe niko nasemesha.
Niko na koyola.
Wewe si unaona kabisa hapa nyuma pasha kuona.
Kisha banapaswa bakoyola wapi?
Wewe barabara hivi.
Mtu anaweza koyola kwenye mkono barabara.
Wewe mtu mzima na ukubwa wako tukikola yako.
Kisha ningelijikoyolea mpantalo. Na ngoja sasa na niendelee nikoyole.
Mzee, achana kwanza na vile.
Naenda koyola hapa, naenda koyola hapa.
Utakola pale. Barabara yote hapa hivi vraiment.
Sasa kisha ningelienda wapi?
Wewe mtu mzima. Bafana uko nakola hapa hivi.
Unapenda ningelienda wapi?
Mimi ni kuharibisha mazingira. Ni kuharibisha mazingira.
Mazingira. Kisha kama mazingira ni yako.
Sasa wewe unapenda tutengeneze nchi yae wakati kama wewe peke mkichwa yako unapita unajua kama conscience yako inapaswa kuambia upashi kola.
Kisha sasa toilette iko wapi? Toilette publique iko wapi?
Toilette kwa hapa maki sio toka mzima unapasha kuangalia huko unafanya kama ni mubaya.
Kisha ningelikoyola wapi mpantalo ningelijikoyolea mpantalo.
Sasa mpantalo uko siko mtoto, siko mtu mzima.
Na kisha
Unapasha toka kwako inamaanisha kama unahakikisha kabisa kama unaenda vitu kolo hauwezi kola kola mjasa mtoto.
na mimi nakwambia ndakoyola sasa.
Mzee kwambia pale kola hapo. Unapasha mdebuliona hata manyumba ziko hapa hivi.
Kisha nyumba ya nyumba ndio ndakoyola, mwenye nyumba ataitika.
Unalomba hata hapa kwa voisin fasi ya kukola.
Bana panaka tena toilette Bukavu.
Unalomba jitahidi kwa kutengeneza njia, banatosha uchafu yote. Kisha wewe tena ukia ulete uchafu.
Ala hiyo yuko inaingia mu budongo.
Hiyo yote ni magonjwa. Hii harufu yote usidhani itabakia nyuma mdomo niso unasema.
Na kisha unapenda vikiwa.
Na hii harufu ni watu ndio wana na biko wana nisikia na ni magonjwa ile.
Kisha unapenda vikiwa nitakoyola wapi?
Mzee, waza mzee, acha nikwambie.
Mzee yangu. Niambie.
Kitu mwake kiko pale vile ni kufanya nini? Ifo ujue kama na wewe ndugu yako mtoto yako anaweza pita hapa ama ndugu yako anaweza kupita hapa. Na sasa usione tu uko natarisha mamoya. Na ndugu yako nao uko natarisha nako. Kwa hiyo harufu uko nafanya. Uko unatia hapa mbako.
Sina makuta ya kujenga hivi.
No, ni changement mentalité tu.
Sina
Lakini kama unapata unakuwa na conscience ya kujua huko unafanya ni vya mubaya. Huwezi fanya hivi.
na sasa hakuna matoilette publique.
Nikwambie ndugu, acha usikole tena kwa barabara.
Niambie.
Twende hata kwa basi basi ndakulomia mimi fasi kutakola.
Hasi kwenda koyola. Nifasirie kwanza mzuri, nikuwe na hiyo kisi ya kuchunga sasa mkoyo.
Unapasha toka asubuhi, uko mtu mzima.
Ndiyo.
Unapasha toka asubuhi uhakikishe kabisa kama uliingia kwa mtoilette ukamaliza na vitu yote kani mikoyo nini unamaliza. So unaenda ni saa ya kazi. Lakini kukola munyumba mubarabara hivi ni mubaya. Ni makosa.
Maana kunywa tena chai kisha utajitayarisha namna gani?
Sasa uko mtoto mdogo.
Hapana, utatuma mimi najikoyolea.
Bwana biko acha kwanza kula.
Sasa kisha tufanye nini?
Bo, twende basi kwa basi nikuonesha basi kwenye utakola.
Kubabwaze.
Twende pale.
Basi Bukavu manapana tena fungulo za toilette.
Mimi wa raia, Wakati banatia, wakati wanaleta watu wa kufagia hapa pembeni. Sasa wewe tena ulieke uencourager ile initiative,
Pan 5.
tena wewe ndio mwenyewe uko tena pale juu ya kuidécourager. Angalia mabuchafu, kukola kola kienyeji. Est-ce qu'on a vraiment avec sikia kwanza, avec hii alira yenye tunaenda nao pesa, unaona kama itatusaidia kubeba nchi mbele kabisa.
Kisha unakawa sasa mimi ndo nilitaka na buchafu.
Unaona kabisa itatusaidia. Waza kwanza kidogo hapa.
Lakini sasa
No, mzee, waza kwanza mzuri. Uangalie kabisa, angalia. Sina unafurahi wakati unaona barabara inatakata hivi.
ndio nilifurahi. Mimi naweza furahi na mimi naweza furahi.
Sasa.
Lakini sasa twale koyola ovyo ovyo batakuwa banamshweka,
No, bio ndio. Ndio. Eh?
Halo.
Mzee, nikizana unasikia.
Mimi nafurahi rafiki yangu.
Okay.
Ya.
Basi unaenda hivi.
Mimi naenda hivi.
Basi twende si pamoja.
Ya, wangelinifunga.
Eh. Eh.